Klabu ya soka Mtibwa Sugar imelitaka Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF kurudi katika kuangazia viwanja vya soka kama ina nia ya kweli ya kuona soka lenye ubora nchini. Haya yanajiri baada ya mchezo wa ligi daraja la kwanza ambao Mtibwa Sugar ilitoka sare ya 1-1 na Polisi Tanzania ya Moshi mkoani Kilimanjaro katika mchezo uliochezwa kwenye dimba la Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU. Kocha wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma amesema nyasi kuwa ndefu zimemsononesha kwa kiasi kikuu, hasa ikizingatiwa Tanzania imeanza kuonekana katika uso wa dunia kama taifa ambalo linakuwa katika soka.
Changamoto kama nafikiri mliona wapinzani walicheza defensive game zaidi na goli ambao wamepata tumepata kwa mistake yetu wenyewe. Mpira ulipigwa ulikuwa short, haukuwa na nguvu, ulienda wakaublock, wakaenda kushambulia, na yote imetokana kutokana na uwanja ulivyo. Umeona nyasi ndefu hii, siwezi kufikiria kama kuna ligi kweli inachezwa kwenye kiwanja kama hiki. TFF, bodi ya ligi wanajitahidi sana, kusema kweli, wanajitahidi sana kupambania juu ya swala hizi za pitch, lakini nashangaa kwamba tunafika huku Polisi Tanzania mpaka leo nyasi ziko hivi, sio kitu ambacho tulitegemea, na sisi tunategemea zaidi kucheza. Mchezaji wetu amecheza pasi, imeblock, imekuwa short kwa sababu ya nyasi ni nyingi.
Aidha, katika mchezo huo kulishuhudiwa ushindani mkali baina ya timu hizo ambapo Mtibwa Sugar inaongoza ligi hiyo ya Championship huku Polisi Tanzania ikiendelea kujitafuta ili kurudisha makali yake. Kwa upande wa Polisi Tanzania wamesema kupata sare nyumbani dhidi ya Mtibwa sio jambo dogo na kuongeza kuwa mapungufu yaliyojitokeza watayafanyia kazi.
Kwa majina ni Abdalla Saidi Juma, assistant coach Polisi Tanzania. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu mchezo umeisha salama, lakini pia tumeweza kupata pointi moja uwanja wa nyumbani. Lakini kikubwa zaidi nawashukuru wachezaji wangu kwa kupokea maelekezo mazuri na kufanya kazi vizuri. Tumewawini sana Mtibwa, ukiangalia tumepata goli dakika 33, lakini wamekuja kupata goli dakika 38 ya penalty, lakini pia mwamuzi hakuwa fair. Kiasi kwamba mwamuzi angekuwa fair, maana yake ningeweza kuondoka na pointi tatu, lakini game leo imeisha, tuna focus game leo.
Kwa majina naitwa Christopher John Nyakanda, ni golikipa wa timu ya Polisi Tanzania. Kuhusu mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa, ulikuwa ni mchezo mzuri na ni mchezo mgumu pia. Nadhani wenyewe mashabiki wameona na mwalimu wetu pia akaona mchezo ulivyo. Tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi, nadhani atafanya marekebisho yote ili tuweze kupata ushindi katika mechi ya African Sports.
Naitwa Selemani Alfred Mpagama kutoka Kilimanjaro Moshi. Mchezo wa leo nimeutazama kwa kweli, wameperform vizuri sana. Waweza kumaintain mchezo vizuri sana, wamepambana kwa kweli vijana wetu. Wameweza kutoka draw 1-1, kwa kweli wamepambana sana.